Kwa taarifa ambazo zimetufikia hivi punde ni kuhusiana na baa ya Kitambaa Cheupe ambayo inapatikana kipande cha Tabata Barakuda imeweza kuteketea kwa moto. Baa nzima imeweza kuteketea kwa moto, na mpaka hivi sasa chanzo cha moto huo bado hakijajulikana ni nini hasa ambacho kimeweza kusababisha mpaka baa hiyo kuweza kuteketea yote kabisa bila kuweza kuokoa chochote kile. Kwa hiyo tutaendelea kufuatilia kwa undani zaidi kuweza kufahamu nini ambacho kimeweza kutokea, na kama unavyoona hapo kwenye video, hivyo ndo moto ambavyo ulivyoweza kupamba, na kikosi cha uokoaji pamoja na zimamoto kiliweza kufika eneo la tukio na kuweza kudhibiti moto huo, lakini moto kwa jinsi ambavyo unavyoona ulivyokuwa mkubwa, kikosi cha zimamoto kilijitahidi kuuzima moto huo na moto huo umeweza wamefanikiwa kuweza kuuzima, lakini hakuna ambacho kimeweza kuokolewa wala hakuna ambacho kimeweza kusalia, yani Kitambaa Cheupe yote imeteketea kwa moto. Kwa hiyo tunafahamu kwamba mmiliki wa Kitambaa Cheupe ni mwanadada anajulikana kwa jina la Jessica Kikumbi. Yeye ndo mmiliki wa hizo baa za Kitambaa Cheupe ambayo ipo Sinza moja na nyingine ni Tabata. Ile ya Tabata ndo ilianza, then ya Sinza ndio ikafata. Kwa hiyo ile ya Tabata ndo imeweza kukutwa na mkasa huo wa kuweza kuteketea kwa moto. Baa yote imeweza kuteketea kwa moto. Kama unavyoona hizo picha hapo zinaonesha, hapo ni baada ya kuweza kudhibiti moto huo na kuweza kuzima kikosi cha zimamoto. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa, na hiyo picha ambayo unaiona upande mwingine hapo, hivyo moto ndivyo ulivyokuwa umepamba. Kwa hiyo kikosi cha zimamoto kiliweza kudhibiti moto huo, lakini kama unavyoona katika picha hapo vitu ambavyo vimeweza kuungua, yani hakuna kilichobaki, hakuna kilichosalia, yani hakuna kilichotoka. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba Kitambaa Cheupe imeteketea kwa moto. Kwa hiyo hiyo ndo taarifa ambayo imeweza kutufikia hivi punde kupitia ukurasa wetu wa BONA. Mimi ni Mswahili tu ambaye nakujuza kila ambalo linaloendelea katika maeneo kadha wa kadha na kila ambalo linatokea katika eneo tofauti tofauti. Basi tambua kwamba mimi kama mwasilishaji nitaliwasilisha kwako. La muhimu ni kusubscribe kule YouTube na kufollow katika page zetu mbalimbali kadha wa kadha za mitandao ya kijamii, ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huko kote tunajulikana kama Bonatv. Good day.